This is Thika Town Today. My name is Juliet Muthoni, and today we are in Makongeni Phase 6, where we have come to visit an 11-year-old boy called Jeff, who has been living with autism and has been facing many challenges, mostly mobility. So there are some well-wishers who have donated a wheelchair to him, and we are here to give it to him and also comfort the family. And if there's anybody outside there who would like to offer assistance to the family, you can get in touch with us. And kindly remember to subscribe to this channel. Click on the button that is on the bottom right of your screen, and so that we can grow this online community. So we have a lady here who knows Jeff's journey, and she'd like to tell us more. Hebu tueleze zaidi, wewe ni nani?
Okay, mi naitwa Wambui, auntie to Jeff. Okay, Jeff alizaliwa akiwa hivyo, ako na 11 years. Mamake ameng'ang'ana na yeye. Alafu sasa mamake ni kama amefika mahali akakuwa confused na Jeff. Sahi hata yeye haongei. Sasa tunang'ang'ana na wao wawili. Jeff unaona ni mtu mkubwa, hata kumbeba mamake anashindwa. Hata tuko na kamchango yake inaendelea. At least tumshikilie kidogo tuone venye kutakuwa. Lakini Jeff anakuwaga na roho mzuri sana, hata kuongea na watu anajua. Tukimshikilia Mungu anaweza msaidia na anaweza kuwa strong. Na mbarikiwe sana hivyo mnakuja kumuona na kumshikilia. Mungu awabariki na azidi yani kuwaongezea. Barikiweni sana.
Okay. Asante sana.
Na mi naitwa Auntie ya Jeff. I saw him get born. Nimeona kijani polepole with the mother. Mamake amejaribu kumpeleka hospitali, Thika District Hospital, a few seasons, na ikafika mahali akasikia haoni kama anasaidiwa. Right now she cannot speak as from last year, but we are hoping and praying that with a bit of help, even her, she will get well. So we are grateful to Madam Chania and the community around for being able to help Jeff in all ways. Because kuna wenye wamekuwa wakimwangalia hata akiachwa mamake akienda kazi. Kuna pia wenye wamekuwa wakimwangalia asigongwe na gari. There are times he strays around na anaenda. Tunashukuru sana. We are hoping hii gari itamsaidia kwa mikono and eventually atatembea. We are also grateful. Alianza kuongea late, lakini sasa he can communicate, anaweza kufurahia gari and we've seen the joy in him. Tunawashukuru sana and we are hoping all will be well in future. Asanteni.
Mimi naitwa Mama Karimi. Mimi ni neighbor wa Mama Jeff na auntie yake. Tumeishi hapa kushughulikia Jeff tukimsaidia. Mama yake anaenda kazi, anatuachia hata chakula, we take care. So tumefurahi kuona mumekuja kutusaidia na Mungu awabariki sana na tuzidi pamoja. Juu kiti kama hii hata nyinyi mkiangalia mnaona amefurahia. God bless you sana na mmebarikiwa. Welcome.
Asante. Endelea tu.
Okay, kwa majina naitwa Lucy Wabogo. Mimi ni mzazi wa mtoto ako na disability inaitwa autism na ndio hii hapa.
Okay.
Na hii Makongeni kuna watoto wengi sana wenye wako na disability. Kuna wazazi wenye wanajipelekea watoto shule, wanakaa na wao kwa darasa. So hiyo inaonyesha tunasumbuka kama mzazi, kama wazazi. Wazazi hawezi enda kibarua yoyote cause mtoto akiwa na disability inakubidi ukae na yeye throughout. Iwe mchana, iwe usiku, uko na yeye 24/7. So tungehitaji kwa wenye wanatu watch saa hii, tafadhalini muingililie hii kitu, at least tuone watoto wetu wameendeleza maisha yao na pia wazazi wao.
Please tell us why we are here today.
Thank you very much. My name is Madam Gladys Chania. I'm a community and a stakeholder in Thika Town and Kiambu County at the Chania Sauti Mashinani. We are here today to visit Phase 6 Makongeni Thika. The primary guest or the person who has hosted us today is Jeff. Jeff is 11 years old. Since birth, he has suffered autism, he has suffered some disability, and this case was aired on Thika Today social media groups, and that is why we uplifted the case. We visited Jeff some time ago, Jeff was so, so happy to have us, and we promised him that we are going to bring him a cycle. This cycle will help Jeff to be able to have physiotherapy on his hands, physiotherapy on his knees and his legs. Jeff has never been on himself since he was born 11 years ago. And we are glad as a Thika community, we are glad as stakeholders of this county, we are glad to work with people living with a disability. We are glad to work with the caregivers of people who are not able to assist themselves. This device today, the tree circle, will be able to give Jeff the muscles of his hands, the muscles of his legs, and it will be a savior to his mother who has been always trying to lift him up. Jeff, as you can see, he's a heavy man, heavy like me, Madam Chania here. And so you can imagine every day the mother has been trying to lift him up. You can see the crowd around here. These are Jeff's neighbors who have seen him struggle. These are Jeff's neighbors who have seen him struggle for years. And we are sure, as we promised, we are going to walk this journey with Jeff. And one day, I trust God, he'll be able to walk by himself. We have assessed his legs. I'm a clinical psychologist. I understand most of these things. And we are going to walk this journey with Jeff, his family, and the community. Thank you very much.
Unaitwa nani?
Naitwa nani?
Karangu Jeff.
Jeff. Okay, na umefurahia gari?
E.
Utaenda nayo wapi?
Tau.
Utaenda tao nayo?
E.
Utanibeba?
E.
Sawa basi, asanti.
Karibu.
Okay. Thank you so much for watching. We'd like to thank Madam Chania very much for donating this wheelchair that will help Jeff with his mobility. We'd also want to thank Jemo and our camera person, Kevo, for being there. And before we conclude, I'd like you to subscribe. There's a notification bell at the bottom of your screen so that we can grow this online community. Thank you.